Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata heshima kukutana hapa kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam kushiriki ufunguzi wa mkutano wa 13 wa Chama cha Wataalamu wa Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania, TRAMPA. Kauli mbiu ya mkutano huu inasema matumizi ya ofisi mtandao ni chachu kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2550. Shiriki uchaguzi mkuu kwa ustawi wa taifa endelevu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba uridhie tuanze ratiba yetu ya mkutano wa 13 kwa dua na sala fupi kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Kwa niaba ya BAKWATA nikualike Sheikh Ali Ngeruko, naibu kadhi mkuu na mjumbe wa Baraza la Ulamaa, utuongoze kwa dua fupi. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tupo hapa kubariki juhudi zinazofanywa na chama cha wataalam management ya kumbukumbu na nyaraka. Juhudi hizi sisi tunazibariki. Kitendo cha nyinyi kukutana kuandaa mkutano mkuu huu utaleta ufanisi mkubwa katika kazi ya kuhifadhi kumbukumbu na nyaraka zetu. Tunakuombeni Mungu mkutano huu uwe wa mafanikio. Mwenyezi Mungu ashushe baraka zake, awape maono ya kutosha, muweze kuyatazama mambo kwa undani na ufanisi kwa maslahi ya taifa letu. Mikutano kama hii ni mkutano muhimu kwa sababu taifa lina mahitaji mengi ili liweze kuwa taifa la ustawi. Mwenyezi Mungu tunakuomba mikutano kama hii pia wakae wakutane ndugu zetu wataalamu katika mitandao ya kijamii, wakae na wao pia waweze kuchakata, kutafakari kuhusu mitandao baadhi yao ambayo inatuletea ukakasi katika maisha yetu, katika umoja wetu, katika utu wetu, katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu wawezeshe wataalamu hao waweze kukaa na kujadili kuhusu wale wanaotuchafulia mitandao, badala ya kuleta faida na maendeleo inakuja kutuchafua katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim, umpe afya njema, umpe amani ya moyo wake yeye na familia yake, umwezeshe afanye kazi kwa ufanisi zaidi anavyofanya hivi sasa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, umpe utulivu wa moyo wake yeye na familia yake, aweze kusimamia harakati za uchaguzi na uende vizuri bila ya vurugu ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu tusaidie.
katika nchi yetu hii. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa niaba ya makanisa ya CPCT nikualike Askofu Ellen Siso utuongoze kwa sala fupi. Karibu.
Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba wa mbingu na nchi, kwa neema na rehema zako nyingi umetukirimia afya, umetukirimia e Bwana kuwepo katika ukumbi huu, katika mji wetu huu wa Dar es Salaam. Tumeketi kwa amani, tumeketi kama familia iliyojaa umoja na utulivu. Tunakushukuru kipekee kwa ajili ya taifa letu la Tanzania ambalo Mungu umelipenda kuliko vyote. Umetupa utulivu, umetupa amani, umetupa mshikamano. Chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na wote wanaomsaidia katika kuliongoza taifa hili. Tunakushukuru hata kwa sababu ya mgeni wetu rasmi katika mkutano wetu huu muhimu, mpendwa wetu na kipenzi chetu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa. Asante kwa sababu ya upendo wake na utayari wake kushirikiana pamoja nasi katika mkutano huu. Majukumu yake ni mengi, lakini ameendelea kutenga muda wa kuwa pamoja nasi kwa ajili ya utumishi huu. E Mungu, neema yako isimpungukie. Endelea kumlinda, endelea kumtunza Bwana, kila njia anayoiendea ukamtangulie. Mabaya yote e Bwana ukayaepushe kwake, lakini yaliyo mema e Mungu ukayazidishe siku zote za maisha yake. Asante hata kwa ajili ya mkutano huu muhimu, mkutano mkuu wa 13 wa ndugu zetu hawa wa TRAMPA. Mungu, wajibu walio nao katika taifa hili ni mkubwa mno. Kazi waifanyayo e Bwana ni kazi muhimu kwa ajili ya maendeleo au mustakabali wa taifa hili la Tanzania. Asante kwa uongozi wote, asante kwa uratibu wao wote. Hakika umefanyika baraka katika taifa hili. Endelea kuwalinda, endelea kuwatunza, endelea kuwapa ari ya kulitumikia taifa hili, na wafanyapo haya Bwana usiwapungukie. Endelea kumlinda kila mmoja wao. Asante kwa sababu ya mkutano huu na mipango mingi itakayoamliwa. Bwana, naomba yote ikatendeke kwa utukufu wa jina lako. Anza nasi na umalize pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa niaba ya makanisa ya CCT nikukaribishe Father Dominic Singano utuongoze kwa sala fupi na ukitamatisha itifaki ya dua na sala. Karibu.
Tuombe. Mungu wa rehema, tuna kila sababu ya kukushukuru. Tunalitukuza na kuliinua jina lako. Kila jambo ni kwa wakati wake na makusudi yake chini ya jua. Kuamka kwetu hatukuchagua, bali ni neema itokayo mbele ya kiti chako cha rehema. Asante kwa kusanyiko hili ambalo Mungu imekupendeza leo watoto wako katika taifa hili la Tanzania kuwepo mahali hapa. Tunaweka mkutano huu chini ya mkono wako Mungu. Endelea kuwabariki watumishi wote wa TRAMPA katika nchi hii. Wape afya njema, wajalie moyo wa kizalendo katika kututumikia taifa letu. Tunakushukuru kwa kutupa nchi yetu nzuri ya Tanzania. Nasi Mungu tunasimama mbele zako tukiendelea kuomba amani na utulivu, ukiwabariki na kuwajalia wale wote ambao Mungu umewapa dhamana katika kutuongoza.
Tunakushukuru kwa ajili ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Tunaendelea kumweka chini ya mkono wako waziri wetu mkuu. Endelea kumtunza, endelea kumlinda, endelea kumpa nguvu na afya njema katika wajibu mkuu uliomuitia katika taifa hili. Mbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote tunaoweka chini ya mkono wako. Tunapoelekea katika uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, tunakusihi amani yako ikapate kutawala katika nchi hii. Mkutano huu ukapate kibali machoni pako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana. Naomba tuwashukuru kwa makofi mengi sana viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza kwa dua na sala. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya maneno yaliyowekewa wino mweusi wa kutosha katika kauli mbiu ya mkutano wa 13 inasema matumizi ya ofisi mtandao ni chachu ya kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2550. Kwa heshima kubwa naomba uridhie tucheze makala fupi inayoendana na kauli mbiu ambayo itaonyeshwa kwenye skrini zilizoko mbele yetu na pembeni ya ukumbi huu. Karibu studio kwa makala fupi.
Tanzania, taifa linalobeba historia pana kabla na baada ya uhuru, likisafiri katika awamu tofauti tofauti za serikali, kuanzia Mwalimu Julius Nyerere hadi sasa awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika awamu zote hizo, msisitizo umekuwa katika kutunza kumbukumbu na nyaraka za serikali, kazi ambayo imekuwa ikifanywa kwa weledi na umakini mkubwa na wafanyakazi wanaounda Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania, TRAMPA. Wao ndio waliobeba dhamana ya kulinda usiri na historia ya nchi. Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania, TRAMPA, kilianzishwa mwaka 2013 na kupata usajili kutoka kwa msajili wa jumuiya tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2014. Chama kinasimamiwa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Viongozi wa kwanza wa TRAMPA walikuwa ni Augustine Muhina ambaye alikuwa ni rais wa chama, Johnson Mburuma makamu wa rais, katibu mkuu alikuwa ni Dr. Titus Liaru na mwazini alikuwa ni Simon Ndee. Kipindi hicho mlezi wa chama alikuwa ni rais wa awamu ya pili wa Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Awamu ya pili ya chama cha TRAMPA ilikuwa chini ya mwenyekiti Bi Josephine Keenja Manase. Makamu mwenyekiti alikuwa ni Bi Devota George Mrope, katibu mkuu Bwana Francis Zengo Matias na mhazini ni Bwana Remi Atanas Kigae. Viongozi hao walisukuma mbele gurudumu la chama cha TRAMPA kutoka mwaka 2018 hadi Januari 2023, ambapo Bi Josephine Manase aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kyela. Hivyo ikambidi kukabidhi kijiti cha uwenyekiti mwezi Machi 2023 kwa Bi Devota George Mrope, ambapo Bwana Ramadhani Kiusi alikuwa makamu mwenyekiti wake, wakati Bwana Francis Zengo alikuwa ni katibu mkuu na Bwana Remi Kigae alikuwa ni mhazini. Kwa sasa TRAMPA ipo chini ya uongozi wa Bi Devota Mrope ambaye ni mwenyekiti wa chama aliyechaguliwa Oktoba 2023 kwa kishindo cha asilimia 96.7. Gwamaka Ngomale makamu mwenyekiti, wakati katibu mkuu wa chama ni Kelvin Simkoko akisaidiwa na naibu wake Yakub Muhammad. Mhazini ni Remi Kigahe ambaye anasaidiwa na Justin Mbilinyi. Viongozi hawa kwa pamoja wamehakikisha chama kinakuwa imara kwa kufanya kazi kwa bidii na ushirikiano mkubwa. Chama kina bodi ya wadhamini iliyoanza kazi rasmi Agosti 2024 chini ya mwenyekiti Bwana Firmini Msiangi, Katibu ni Bi Devota Mrope na wajumbe wengine ambao ni Bi Amina Launi, Dr. Titus Liaru na Bwana Hatib Hatib, Bwana Charles Magaya na Bwana Francis Zengo. Kwa mara ya kwanza chama kimeweka historia ya kuwa na bodi ya wadhamini, ambapo sasa chama kimekuwa na washauri na wasimamizi wa mali za chama kisheria. Hii ni hatua nyingine ya mafanikio katika uongozi wa Bi Devota Mrope George, ambapo kwa pamoja bodi ya wadhamini wamekuwa washauri wakubwa na kuhakikisha chama kinasimamiwa kwa misingi ya uanzishwaji wake. Kwa sasa mlezi wa chama cha TRAMPA ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mnamo mwaka 2023 mwezi Mei, TRAMPA ilipata fursa ya kualikwa Ikulu na mlezi wao na kupata nafasi ya kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusu taaluma yao, na hapo ndipo historia nyingine ikaandikwa kwa Zanzibar kuongeza idadi kubwa ya wanachama baada ya ombi maalum lililowasilishwa moja kwa moja na uongozi wa chama Ikulu Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine TRAMPA iliomba kibali maalum kwa watunza kumbukumbu Zanzibar kuhudhuria mafunzo na vikao vya kitaaluma kwa ajili ya kuimarisha utendaji wa kazi zao, ombi ambalo lilikubaliwa. Na sasa watunza kumbukumbu Zanzibar chini ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora wanatoa vibali na maboresho makubwa ya ofisi za kumbukumbu yamefanyika. Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania TRAMPA kina majukumu kadhaa yakiwemo ya kuwaunganisha wanataaluma wa fani ya menejimenti ya utunzaji taarifa, kumbukumbu na nyaraka Tanzania bara na Zanzibar, kujadili, kuendeleza na kuboresha mifumo ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka, kuratibu mafunzo, semina na warsha za kitaaluma ili kuwajengea uwezo wa kiutendaji. TRAMPA pia ina jukumu la kufanya utafiti wa kitaaluma pamoja na kutoa ushauri wa kitaaluma katika utunzaji bora wa kumbukumbu na nyaraka hapa nchini. Katika kipindi cha miaka 13 tokea kuanzishwa kwake, TRAMPA imefanikiwa kuwa na sauti moja ya kitaaluma katika kutatua changamoto za wanachama wake, ikiwemo kupigania na kupata muundo wao. Chama kimeweza kuondoa kigezo cha ajira ya certificate na kufungua ajira za diploma, lakini pia kupata ajira za shahada ya kwanza, yaani degree, kuanzia mwaka 2024 mwaka 2025. Katika kipindi cha miaka 12, idadi ya wanachama imeongezeka kutoka 149 hadi 8,000, hivyo kuanza kuungwa mkono na viongozi wote wa serikali wakiongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiachilia mbali TRAMPA kusajiliwa na kupata hati ya usajili, chama pia kimefanikiwa kupata kiwanja cha kujenga kituo cha maarifa. Chama kimefanikiwa pia kutanua wigo wa ajira kwa ngazi zote kupitia mamlaka husika, yaani Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ajira nyingi sana za wataalamu wa kumbukumbu na nyaraka zimetolewa. Hii itasaidia kuimarisha utunzaji bora wa kumbukumbu na nyaraka katika taasisi za umma na kuzuia mianya ya uvujishaji wa siri. Katika kuhakikisha wanachama wake wanapata taarifa sahihi na kwa wakati, TRAMPA imefungua akaunti katika mitandao ya kijamii, ule wa Instagram na YouTube, inayofuatiliwa na watu zaidi ya 1,000. Wanachama wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania TRAMPA wanasherehekea mafanikio makubwa ya chama chao yanayochagizwa na serikali ya awamu ya sita. Tunatambua mchango wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwani ushiriki wake katika mkutano wa 11 wa mwaka 2023 ulileta mwamko na ari kubwa sana ya ushiriki katika matukio mbalimbali yanayoandaliwa na chama chetu, kwani kupitia agizo lake kwa waajiri wote nchini kumeleta ongezeko kubwa la wanachama. Alama hii haitofutika kamwe kwa TRAMPA. Chama kinamshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wasaidizi wake kwa kutambua umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka kwa kuwaruhusu kushiriki vikao kazi na mikutano mbalimbali ya TRAMPA. Katika mkutano huu mkuu wa 13 wa TRAMPA kutafanyika harambee ya ujenzi wa kituo cha maarifa cha TRAMPA kitakachokuwa na masijala ya mfano, ofisi ya TRAMPA na ukumbi wa mikutano, ambapo utajengwa Kizota Mbuyuni jijini Dodoma. Na taratibu za awali za maandalizi ya ujenzi zimekamilika, ikiwa ni pamoja na kupata hati ya kiwanja na kibali cha ujenzi kutoka mamlaka husika. Hivyo tunaomba wadau watushike mkono kupitia akaunti namba 013300G2GVOO, jina TRAMPA, benki ya CRDB, kwani kumbukumbu na nyaraka ndiyo msingi wa kila taasisi na maendeleo ya taifa. TRAMPA inawashukuru waajiri wote, wadau mbalimbali na wanataaluma wote kwa ujumla wao kuwa sehemu ya mafanikio ya kuifikisha TRAMPA hapa ilipo leo. Na ndiyo maana tunasema TRAMPA ni sauti ya kitaaluma. TRAMPA ni kioo cha maboresho ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka nchini. TRAMPA tunasema tutaendeleza kupaza sauti, kwani sauti inayopazwa hadharani ndiyo inayosikika na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Asante sana Dr. Samia kwa kutufikisha katika mafanikio haya. Asante sana Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutufikisha katika mafanikio haya. Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kutufikisha katika mafanikio haya. Asante sana kwa mawaziri wote kwa kutufikisha katika mafanikio haya. Asante sana waajiri wote. Asante sana bodi ya wadhamini, walezi na watunza kumbukumbu wote. Miaka 13 ya mafanikio ya TRAMPA, tunasonga mbele. Mungu ibariki TRAMPA. Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana studio kwa makala maalum inayoeleza na iliyosheheni historia, kazi, michango, matarajio na yale yote mazuri yanayofanywa na TRAMPA. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya makala hiyo, naomba sasa tuendelee na ratiba yetu. Ninayo heshima kumkaribisha ndugu Kelvin Betiel Simkoko, Katibu Mkuu TRAMPA, aweze kuja kusema neno la ukaribisho na utambulisho wa viongozi wa TRAMPA na wale ambao wamewalika katika ngazi ya chama. Karibu sana Katibu Mkuu.
TRAMPA oye! Angalau kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mwalimu Harun Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Utumishi Ndugu Juma Mkomi, Mwenyekiti TRAMPA Bi Devota George Mrope, Ndugu Philemon Msyangi, Mkurugenzi wa Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini TRAMPA, ndugu wanataaluma, wageni waalikwa, wanahabari, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa jukumu dogo tu ambalo ni kutoa neno la ukaribisho, lakini pia kutambulisha. Nami nitumie heshima hii kuwatambulisha Viongozi tuliowaalika, wadau pamoja na wanataaluma walioweza kuhudhuria mahali hapa. Hivyo kwa heshima ya kipekee, kabla sijatambulisha, naomba nitoe brief kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mkutano wa 13 pamoja na ratiba nyingine, tumekuwa na ratiba ya matendo ya huruma. Hivyo tumeweza kutembelea hospitali ya saratani kwa maana ya Ocean Road na kutoa mahitaji sambamba na walivyokuwa wametuainishia. Lakini pia tumeweza kutembelea taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambapo pia tumeweza kutoa mahitaji kwa wagonjwa kulingana na jinsi walivyokuwa wametuainishia. Vile vile tumepata wasaa wa kutembelea gereza kuu la Ukonga na kutoa baadhi ya mahitaji kwa wafungwa, lakini pia kuzungumza nao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii haijaanzia hapa Dar es Salaam, tumekuwa tukifanya hivyo katika mikutano yetu, na mwaka jana tulifanya hivyo Dodoma kwa kufanya usafi katika hospitali kuu ya mkoa, lakini katika hospitali ya Makole na hospitali ya Benjamin Mkapa. Hivyo huu ni utamaduni wetu. TRAMPA oye! Basi naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kabisa kumtambulisha mwenyekiti wetu wa TRAMPA ambaye yeye ni kiongozi wetu wa juu, lakini pia ndiye mbeba maono wa chama hiki. Naomba kwa heshima hii nimnyanyue kwenu Bi Devota George Mrope. Asante. Ukiondoa kwamba yeye ni kiongozi wa TRAMPA, lakini pia ni in charge wa masijara zote TRA Tanzania. Makofi kwake tafadhali. Vile vile naomba niwatambulishe kwenu makamu mwenyekiti wa TRAMPA Kangu Gwamaka Andrew Ngomale. Nami ninayezungumza hapa ndiye katibu mkuu na mtendaji mkuu wa shughuli za TRAMPA, naitwa Kelvin Betiel Simkoko. Hayo ni makofi ya watu wengine, ya katibu mkuu na mtendaji mkuu wa TRAMPA. Asante. Naomba ni watambulishe kwenu mhazini TRAMPA Bwana Remi Atanas Kigahe. Naomba niwatambulishe kwenu naibu katibu mkuu Bwana Yakub Swaliu. Lakini pia naomba niwatambulishe kwenu naibu mhazini Justin Yesaya Mbilinyi. Hao walikuwa ni viongozi wa TRAMPA. Naomba nimtambulishe kwenu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini TRAMPA ndugu Philimin Mbua Msyangi, ambaye pia yeye ni mkurugenzi wa idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa. Lakini pia naomba niwatambulishe kwenu waasisi na washauri wa chama ndugu George Magaya, Charles George Magaya na ndugu Titus Jalu, msimame. Hao ndio waasisi wetu. Lakini kipekee kabisa naomba nimtambulishe aliyekuwa mwenyekiti wa TRAMPA na sasa ni mkuu wa wilaya ya Kyela, Dang Josephine Kaenja Manase. Asante. Naomba kwa pamoja niwatambulishe wajumbe wa bodi popote mlipokaa, naomba msimame mkiongozwa na Francis Zengo. Asante. Amina Laun, asante. Kipekee naomba nimtambulishe mkurugenzi wa idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa Zanzibar, ndugu Suleiman Khatib Khatib.
Asante. Lakini naomba kumtambulisha kwenu mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, ndugu Mabonesho. Naomba kuwatambulisha kwenu baadhi ya marafiki zetu tunaofanya nao kazi kwa ukaribu, kwa maana ya vyama marafiki. Naomba nimtambulishe kwenu Dada Grace Francis Mesh, ambaye yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maafisa Usimamizi Rasilimali Watu na Utawala. Karibu sana. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu Bi Zuhura Maganga, ambaye ni mwenyekiti wa TAPSEA. Makofi kwake. Ameambatana na katibu na mweka hazina. Naomba wote kwa pamoja msimame, pamoja na makamu. Asante, asante. Naomba niwatambulishe kwenu mwenyekiti wa chama cha madereva wa serikali pamoja na katibu wake. Naomba popote ulipo Saidi Yusuf Kapande. Asante. Mbele yetu pia tunao viongozi wa dini. Naomba niwatambulishe kwa pamoja, kiongozwa na Askofu Alan Siso. Asante. Ndugu zangu, tunao wadau lakini na wafadhili. Nitaomba kwa kuokoa muda nisiwataje moja moja, lakini wafadhili wetu wakuu ni Clouds Media Group wakifuatia na TRA popote walipo. Asante sana. Jamani, hawa ni wafadhili wakuu, naomba tafadhali makofi ya kutosha. Yes, yes, asante. Lakini pia tunao wakurugenzi kutoka Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Naomba wote kwa pamoja pia tusimame. Asante. Naomba niwatambulishe kwenu mwanasheria wakili msomi Fikiri Ganga ambaye ni mwanasheria wa TRAMPA. Naomba sasa niwatambulishe kwa makundi, kwa maana ya wanataaluma kulingana na kanda. Naomba kwa upendeleo niwanyanyue kwenu kanda ya kusini ambako mgeni rasmi pia ndiko wanakotokea. Naomba kanda ya kusini. Wow. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani unaona mabadiliko sasa kupitia ile kauli yako ya mkutano mkuu wa 11. Kweli kule wamejitahidi sana. Asante. Naomba niwalete kwenu kanda ya kati kwa maana ya mikoa ya Dodoma na Singida. Popote mlipo tusimame. Asante. Naomba kuwaleta kwenu kanda ya Ziwa inayounganisha mikoa ya Shinyanga, Geita, Simiyu, Mwanza. Popote mlipo tusimame. Wow. Wow. Thank you. Kanda ya Ziwa. Naomba niwatambulishe kwenu kanda ya Magharibi. Popote mlipo msimame, kwa maana ya mikoa ya Katavi, Tabora. Popote mlipo msimame. Yes. Asante. Naomba kuwatambulisha kwenu kanda ya Kaskazini kwa maana ya mikoa ya Arusha, Manyara, Tanga. Wow. Wow. Naomba kuwatambulisha kwenu kanda ya Unguja na Pemba.
Kwa maana ya Zanzibar, wote tusimame. Kweli hamjamwangusha Waziri Mzungu. Asante sana Mheshimiwa Haruni, unaona jinsi ulivyo na vibe ya watu wako. Asante sana. Kipekee pia naomba niwatambulishe kanda ya Mashariki na Pwani, kwa maana ya mikoa ya Morogoro na Pwani, pote tuliposimame. Asante. Naomba kuwaleta kwenu kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa, wote kwa pamoja tusimame. Wow. Thank you. Haya, naomba kuwatambulisha kwenu kanda maalum ya Dar es Salaam. Hao ndio kanda wenyeji. Sidhani kama kuna kanda nitakuwa nimesahau, lakini pia kipekee naomba kuwatambulisha baadhi ya wadau ambao pia wamekubali kuungana na sisi hapa, wakiongozwa na mwakilishi kutoka TRA, atawakilisha wote. Naomba popote ulipo usimame. Mwakilishi wa TRA, asante. Kwa niaba ya wadau, huyo amewakilisha wote mliopo mahali hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, kiatu changu kilikuwa hakitoshi kuendelea na utambulisho wa watu wengine waliobakia. Naomba nikabidhi podium hii kwa ajili ya itifaki zaidi. Asante sana.
Naomba wanatrampa tumpigie makofi mengi sana ya kutosha Katibu Mkuu kwa kazi kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utambulisho uliokwisha fanyika na Katibu Mkuu ulikuwa umehusu wanatrampa na wageni walioalikwa na chama. Lakini mkutano wa 13 umewaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kitaifa kutoka maeneo mbalimbali. Ninayo heshima nimkaribishe ndugu Juma Suleiman Mkomi, Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, aweze kufanya utambulisho wa wageni waalikwa ngazi ya taifa. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yangu imekuwa fupi kwa sababu Katibu Mkuu wa TRAMPA kama vile amemaliza isipokuwa kipengele kichache tu ambacho kimebaki kwangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ratiba hii ya leo, uongozi wa TRAMPA pamoja na kualika wewe, lakini vile vile wamewalika wageni wengine waalikwa wafuatao: Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Pia tunaye Mheshimiwa Mwalimu Dr. Harun Ali Suleimani, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaye Kama ambavyo ametambulishwa, na naomba na mimi nimtambue Bwana Firmin Msiangi, mkurugenzi wa taasisi ya kumbukumbu na nyaraka, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi wa TRAMPA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo vile vile ametambulishwa, naomba na sisi kutambua uwepo wa Mheshimiwa Josephine Keenja Manase, mkuu wa wilaya ya Kyela na mwenyekiti mstaafu wa TRAMPA. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye mwenyekiti wa TRAMPA dada yangu Devota George Mrope. Pamoja na yeye wapo vile vile viongozi wa TRAMPA ambao wametambulishwa na katibu, wakiongozwa na katibu mwenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye vile vile mkurugenzi wa idara ya kumbukumbu na nyaraka kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bwana Khatibu Suleiman Khatib. Vile vile tunaye mtendaji mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma pamoja na pacha wake kutoka Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wakurugenzi kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ambao kwa sisi ndio waratibu wakiongozwa na mkurugenzi wa sera na mipango Bwana Cyrus Kapinga. Naomba tafadhali tusimame wakurugenzi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo imetambulishwa na sisi tunaomba kumtambua au kuwatambua viongozi wa vyama vya kitaaluma ambao wamekuja kushirikiana na wenzetu wa TRAMPA. Tunaye Bi Zuhura Songambele pamoja na uongozi alioambatana nao, naomba wote tusimame. Asante. Vile vile tunaye Bwana Emmanuel Kihampa, msajili wa jumuiya za kiraia. Naona ana udhuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo vile kamati tendaji ya TRAMPA. Naomba kamati tendaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao viongozi wa dini kama ambavyo walitambulishwa, nasi naomba kutambua uwepo wao. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao wanahabari na wadau mbalimbali pamoja na wanataaluma wenyewe wa TRAMPA kama ambavyo wametambulishwa na katibu wa TRAMPA. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi kwa Katibu Mkuu Utumishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya ukumbi huu wanaTrampa wako zaidi ya 3,000 na ni kila takwa ama hamu yaliyoko ndani ya ukumbi huu angalau aweze kuzungumza na wewe umsikie na viongozi wa meza kuu wasikie. Lakini kwa vile walikwisha fanya maamuzi ya kuwa na uongozi ambao ndio spika yao kwao, hatuna budi kuliheshimu hilo. Kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe kwa niaba ya wanaTrampa Bi Devota George Mrope, mwenyekiti wa TRAMPA, aweze kusema risala ya wanaTrampa. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana, tumjaze, tumlete.
TRAMPA oye! TRAMPA safi! Watatuweza? Watasubiri sana. Tuko juu mawinguni. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Katibu Mkuu TRAMPA ametambulisha kundi hili lililopo mbele yako hapa. Lakini mimi ninatamani kusema machache kwa ajili ya ukubwa wa kundi hili lililopo kwepo hapa. Kundi hili mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu na wageni wote waalikwa ni wanachama wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania wapatao 8,000 kwa maana ya wanachama halali, na wamekuwa wakiendelea kuongezeka siku kwa siku. Lakini kutokana na umuhimu wetu ofisini hatuwezi kuondoka wote, majukumu ya serikali lazima yaendelee. Kwa hiyo nusu ya wanachama wetu wapatao 3,500 wako leo Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Ukiachia pembeni kuwa watunza kumbukumbu na nyaraka, wao ni wabeba maono wa taasisi. Wao ndio watunza siri za taasisi. Wao ndio wasimamiaji wa utekelezaji wa mipango mikakati yote ya taasisi. Hawa ndio wasimamizi wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa ya 25 2050. Hawa ndio walinda usalama wa nchi. Hawa ndio wanaosababisha haki za watu zisimamiwe kwa ufanisi. Bila hawa taifa linakwenda kuangamia. Lakini pamoja na majina mengi ambayo wamebeba kundi hili, hawa ni last born wa mama. Dr. Samia Suluhu Hassan, mwana TRAMPA mwenzetu namba 1, ametufanya tunang'ara, tunajidai, tunatamba, tunatembea kifua mbele. Dr. Samia Suluhu Hassan tunaye na tunatamba. Dr. Samia mitano tena. Oktoba tunatiki hatutiki? Huyo ndio mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi watunza kumbukumbu leo tunatabasamu. Dar es Salaam imesimama, nchi yetu ya Tanzania imesimama, mitaa yote na viunga vyote vimesimama, ofisi zote nchini Tanzania zimesimama kwa sababu ya kupisha jambo moja tu. Wana TRAMPA wana jambo lao leo. Wana TRAMPA hawa wamenituma na mimi sitaweza kukaa kimya. Nitasema kwa ajili yao. Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mwalimu Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Juma Selemani Mkomi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ndugu Gwamaka Andrew Ngomale, Makamu Mwenyekiti TRAMPA, Ndugu Kevin Betieli Simkoko, Katibu Mkuu TRAMPA, Ndugu Remi Atanas Kigai, Mhazini TRAMPA, Ndugu Filmin Mbua Msiangi, Mkurugenzi Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, Ndugu Khatibu Suleiman Khatibu, Mkurugenzi Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu za Taifa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Ernest Francis Mabonesho, Mkuu wa Chuo na Mtendaji Mkuu Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, Dr. Shabani Mwinchum Suleiman, Mkuu wa Chuo, Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar, Ndugu Emmanuel R.M. Kihampa, Msajili wa Jumuiya za Kiraia, Mheshimiwa Bi Josephine Kenja Manase, Mkuu wa Wilaya Kyela na Mwenyekiti mstaafu wa TRAMPA, Dr. Titus Lialu na ndugu Charles George Magaya, waasisi na washauri wa TRAMPA, Ndugu wajumbe wa bodi ya udhamini TRAMPA, ndugu kamati tendaji TRAMPA, Bi Grace Francis Meshi, mwenyekiti jumuiya za kitaaluma za maafisa utawala na utumishi Tanzania TAPA HR, Bi Zuhura Songambele Maganga, mwenyekiti wa TAPSEA, Bwana Saidi Yusuf Kapande, mwenyekiti chama cha madereva wa serikali Tanzania CMST, Bwana Alphonse Vitus Mwingila, mwenyekiti chama cha wataalamu wa logistics na usafirishaji Tanzania TALTA, ndugu Fikiri Liganga, mwanasheria wetu wa TRAMPA, ndugu wana TRAMPA bara na visiwani, ndugu viongozi wa dini, ndugu wadhamini, brass band yetu, kwaya ya utumishi wa umma, wadau wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, huruma na ukarimu mkubwa kwa zawadi ya uhai na afya njema. Vile vile ni kwa kudra tu za Mwenyezi Mungu kutuwezesha sisi kukutana leo kushiriki mkutano mkuu wa 13 wa wataalamu wa menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka Tanzania TRAMPA hapa jijini Dar es Salaam. Kwani ninatambua kuwa wengi wetu hapa wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali ili waweze kushiriki katika tukio hili ambalo ni muhimu kwa mustakabali wa chama chetu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, natumia fursa hii kwa niaba ya bodi ya wadhamini, viongozi na wanachama wote wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanatrampa namba 1, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Tumeona kwa macho yetu, wala hatujahadithiwa. Mama huyu mzalendo sana na jasiri sana, akifanya mambo makubwa kwa maslahi ya taifa letu. Tumeona maendeleo ya miundombinu, mageuzi ya kisiasa na demokrasia. Amerejesha uhuru wa vyombo vya habari, amerekebisha sera za elimu, amefanya uwezeshaji wa wanawake na usawa wa kijinsia, ameimarisha utalii na uwekezaji. Amekuwa mstari wa mbele katika kututetea na kupigania maslahi ya watumishi wa umma, ikiwemo sisi watunza kumbukumbu na nyaraka Tanzania. Tumeona ongezeko kubwa la ajira katika kipindi cha uongozi wake. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamtia moyo kuendelea kuchapa kazi bila kuchoka, huku tukimwombea afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanaTRAMPA tunakumbuka kuwa kada yetu ilikuwa na changamoto nyingi sana, ambapo baada ya kuziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja katika mkutano mkuu wa 10 na nyingine kupitia nyie wasaidizi wake, Mheshimiwa Rais amezijibu na kutekeleza kwa ukubwa yale yote yaliyokuwa changamoto kwetu. Wote tunashuhudia kwa mwaka 22 23, 23 24, 24 25, serikali ilitoa ajira kwa wingi sana katika kada yetu ya menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka. Yapo mengi sana Mheshimiwa Rais ameyatekeleza, katu hatuwezi kumaliza kuyaelezea, bali tunampongeza sana kwa namna anavyoiongoza nchi yetu kwa amani na utulivu mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, TRAMPA tunakushukuru sana wewe kwa kukubali wito wetu wa kuja kushiriki nasi kwenye ufunguzi wa mkutano mkuu wa 13 wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania. Tunatambua unayo majukumu mengi sana ya kitaifa na majukumu yako wewe binafsi, lakini umethamini na kutenga muda kuja kushiriki nasi. Hakika wanaTRAMPA tunakutambua kuwa wewe ni shujaa wa taaluma yetu. Kupitia kauli ulioitoa katika mkutano mkuu wa 11, waajiri wote waruhusu watunza kumbukumbu kuhudhuria kwa wingi mkutano mkuu wa TRAMPA. Kauli hii iliamsha ari kwa waajiri kwa ukubwa sana na kufanya ongezeko kubwa la washiriki katika chama chetu. Mungu akubariki sana. Hakuna maneno mazuri tutatamka kuonyesha shukrani zetu za dhati zinazotoka katika uvungu wa mioyo yetu, lakini neno moja kubwa lililojaza moyo wetu ni asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, TRAMPA inazidi kukupongeza sana wewe kwa namna ambavyo umekuwa ukimsaidia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza jukumu la kuiongoza nchi yetu. Sote tunayaona mafanikio makubwa na maendeleo ya nchi yetu kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Sisi wanataaluma wa menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka, ambayo ni taaluma mama katika kusaidia shughuli zote za serikali, Tunakupongeza sana na tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wetu wa dhati kwa serikali ya awamu ya sita kwa uzalendo wa hali ya juu. Vile vile tunaungana kwa pamoja kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mlezi wa chama cha TRAMPA kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya hasa katika kukuza uwekezaji na uchumi wa bluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha TRAMPA inasimama imara na kustawi sana. Tunakumbuka mnamo Oktoba 28 mwaka 2023 katika mkutano mkuu wa 11 wa TRAMPA, wewe ulikuwa mgeni rasmi. Wakati ukihutubia na kujibu risala pamoja na mambo mengine, uliitaka TRAMPA iwe na maazimio yatakayojenga misingi ya utumishi wetu wa umma, na kama kuna changamoto tuziorodheshe na kuziwasilisha. Vile vile ulituahidi na kusema kuwa, na nukuu, changamoto mtakazokuwa mnaziibua tutazifanyia kazi, mwisho wa kunukuu. Hivyo nipende kukujulisha kuwa TRAMPA imekuwa ikiazimia mambo kadha wa kadha na kuibua changamoto ambazo kiukweli zimekuwa zikifanyiwa kazi kwa wakati kama ulivyotuahidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa TRAMPA ina wanachama wapatao 8,000 kutoka wanachama 4,500 mwaka 2023 wakati wa mkutano mkuu wa 11. Idadi hii imeongezeka kufuatia kauli yako na maelekezo uliyoyatoa katika mkutano mkuu wa 11 wa TRAMPA kwa waajiri wote nchini kuhakikisha wanataaluma wa kada hii wanapewa nafasi ya kushiriki mafunzo, semina elekezi na mikutano ya kitaaluma. Hivyo umeweka alama kubwa sana ambayo kamwe haitafutika ndani ya chama chetu. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kutumia nafasi hii adhimu kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora. Tunatamani kupata muda kumwelezea mheshimiwa huyu kwa sifa na kazi zake zilizotukuka, lakini kwa sababu ya muda tunatamani kusema Mheshimiwa Simbachawene, wewe ni jembe na msaada uliotufanyia watunza kumbukumbu kamwe hatuwezi kusahau. Tunachoweza kufanya watunza kumbukumbu ni kupiga goti kwa Mwenyezi Mungu, kukuombea dua zilizo njema na maisha marefu. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Mwalimu Haruni Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi na Utawala Bora, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa ushirikiano wanaotupatia katika kutekeleza majukumu yetu ya TRAMPA. Kipekee tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mohamed Ali Mchengerwa, mbunge, waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambapo kupitia uongozi wake uliotukuka TAMISEMI imekuwa ikiachilia vibali na kutenga bajeti kwa wingi kuruhusu watunza kumbukumbu kuhudhuria mikutano na mafunzo tofauti na nyakati zilizopita. Mungu awabariki sana mawaziri wetu kwa kazi kubwa mnaoifanya kwa ustawi wa taaluma na wanataaluma. Vile vile tunawapongeza sana makatibu wakuu na viongozi wote walio chini ya wizara hizi kwa pande zote mbili za muungano, kwani wametusaidia na kutuongoza vizuri sana. Aidha, kupitia kwako tunaomba wapokee shukrani zetu za dhati na tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Hata hivyo, tunamshukuru Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa ukarimu wake. Tangu tulipofika kwake kumjulisha uwepo wa mkutano huu maalum, ametuhakikishia usalama wakati wote tuwapo hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nitumie nafasi hii rasmi kukukaribisha wewe pamoja na viongozi wote kwenye mkutano wetu mkuu wa 13 katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapa jijini Dar es Salaam. Aidha, katika mkutano mkuu wa mwaka huu tunaenda na kauli mbiu isemayo matumizi ya ofisi mtandao ni chachu ya kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 25 2050. Shiriki uchaguzi mkuu kwa ustawi wa taifa endelevu. Kauli mbiu hii imekuja kwa namna ya pekee kabisa ili kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanyika ili kufikia mapinduzi makubwa ya kidijitali. Ipo mifumo mbalimbali ya kiutendaji ambayo siwezi kuitaja yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii imelenga kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya kielektroniki katika kuhudumia umma wa Watanzania, huku tukitambua kuwa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 ni mpango wa muda mrefu unaolenga kuiwezesha Tanzania kuwa taifa lenye uchumi wa kati wa juu, taifa linalojitegemea, lenye jamii iliyoelimika, ustawi wa kijamii, teknolojia ya kisasa na utawala bora.
huku tukisimamia falsafa ya 4R ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ukubwa wake. Matumizi ya ofisi mtandao yana mchango mkubwa katika utekelezaji wa falsafa ya 4R kwa njia ifuatazo. Kuhamasisha maridhiano. Majukwaa ya mtandaoni yanatoa fursa kwa wananchi kushiriki katika mjadala wa kitaifa, kutoa maoni na kushiriki katika maamuzi ya serikali, hivyo kuimarisha umoja na mshikamano. Kuimarisha ustahimilivu. Teknolojia ya habari na mawasiliano inasaidia serikali kutoa huduma kwa haraka na kwa ufanisi hata kwa wakati wa majanga, hivyo kuongeza uwezo wa taifa kustahimili changamoto mbalimbali. Kufanikisha mageuzi. Ofisi mtandao hurahisisha mabadiliko ya kiutawala kwa kuondoa urasimu, kuongeza uwazi na uwajibikaji na kurahisisha upatikanaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Kuchochea ujenzi mpya kwa kutumia teknolojia. Serikali inaweza kujenga upya na kuboresha miundombinu ya huduma za umma kama vile elimu, afya na usafiri kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla ofisi mtandao ni nyenzo muhimu katika kufanikisha falsafa ya 4R ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha utawala, kuimarisha ushirikishwaji wa wananchi na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za serikali. Sio hivyo tu, ni nyenzo kuu na muhimu sana kutupeleka katika malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Ndiyo maana chama kimekuja sasa baada ya tafiti kuona kwamba ili kufanikisha malengo haya makuu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa, matumizi ya ofisi mtandao ndio mwarobaini kwa kuleta ufanisi na tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi kuwa mapinduzi makubwa ya kidijitali ikiwemo matumizi ya ofisi mtandao ni chachu kufikia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, kwani yapo mafanikio ya wazi katika idara, wizara na ofisi za serikali ambazo zimejikita katika matumizi ya ofisi mtandao katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba hatuwezi kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya 2050 bila kuharakisha matumizi ya ofisi mtandao na kuwashirikisha wananchi moja kwa moja katika mchakato wa maamuzi ya kitaifa. Hapa ndipo umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu unapojitokeza. Kupiga kura ni haki na wajibu wa kila Mtanzania na ni njia ya msingi ya kuamua uongozi unaoendana na maono ya maendeleo ya taifa letu. Ushiriki wa wananchi wote katika uchaguzi ni ishara ya uzalendo kwa njia ya kuhakikisha kuwa viongozi watakaochaguliwa wana dhamira ya dhati ya kutekeleza sera zinazotilia mkazo matumizi ya teknolojia, ubunifu, elimu bora, uchumi jumuishi. Na kwenye hili napenda kutamka wazi, aliyeanzisha mchakato huu ni lazima aukamilishe, na kwenye hili lazima kwa pamoja tukubaliane. Uongozi huu wa awamu ya sita unaoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ndio wenye maono juu ya mageuzi na mapinduzi makubwa ya kiteknolojia kutokana na falsafa tuliyo nayo na tunayoitekeleza ya awamu hii ya sita ya mwanamapinduzi na mwanamageuzi Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake ambao kwa pamoja wameridhia kuishi falsafa hii, ukiwemo wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na wasaidizi wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda wa miaka 13 tangu kuanzishwa kwa TRAMPA tumepata mafanikio mengi sana. Naomba niyataje tu baadhi yake kama ifuatavyo. Kuuishwa kwa muundo wa wataalamu wa menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka. Tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa serikali hii na kwa kuwezesha hilo chini ya Waziri Mheshimiwa George Boniface Simbachawene. Kuendelea kuwa sauti ya wanataaluma katika kutatua changamoto za kitaaluma kwa ukubwa kwa kushirikiana na mamlaka husika. Tumekuwa na mafanikio ya kumiliki kiwanja kitakachotumika kujenga kituo cha maarifa Resource Center, ofisi ya TRAMPA na ukumbi mkubwa wa mikutano Kizota Mbuyuni wenye square mita 4454, na kwa hili TRAMPA tunamshukuru sana Rais Samia. Kutanua wigo wa ajira kwa ukubwa. Serikali ya awamu ya sita imezidi kutoa nafasi nyingi za ajira kwa kada ya kumbukumbu na nyaraka Tanzania bara na visiwani. Kuongeza idadi ya wanachama wataalamu wa kumbukumbu kutoka 149 mwaka 2013 hadi wanachama 8,000 mwaka 2025. Kuendesha na kuratibu mafunzo na mikutano kila mwaka ili kuwajengea uwezo wa kitaaluma na taaluma ili kuendana na mageuzi ya kidijitali. Kuungwa mkono na waajiri wengi na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na asasi za kiraia na kuwaruhusu watunza kumbukumbu kujiunga na chama hiki. Chama kinaendelea kuwa chachu ya kuboresha utendaji kazi wa masjala nyingi nchini kwa kuhakikisha watunza kumbukumbu na nyaraka wanafanya kazi kwa bidii na weledi kwa kuzingatia sheria, sera, kanuni, miongozo na taratibu pamoja na matumizi sahihi ya serikali mtandao.
Hii ni kupitia maelekezo yaliyotolewa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa watendaji wote wa taasisi za umma kwa waraka wenye kichwa cha habari kuimarisha usimamizi wa masjala. Chama kimeanza utaratibu wa kuchangia ujenzi wa kituo cha maarifa na ofisi za chama kwa kiwango kikubwa. Chama kimeendelea kuwa sauti, kuwa chachu ya kuhamasisha matumizi ya ofisi mtandao. Chama kimeendelea kuvuna wanachama na kuhamasisha wanachuo kupenda kada ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Chama kimekuwa mstari wa mbele kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha kwako baadhi ya changamoto zinazowakumba wanataaluma wa kada hii ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Taasisi nyingi hasa halmashauri za wilaya, manispaa na miji kutokuwa na mifumo ya kielektroniki, hasa ule wa ofisi mtandao katika utendaji wa shughuli zake za kila siku. Licha ya kuwa serikali imeelekeza pesa nyingi huko, hivyo kutotoa kipaumbele katika matumizi ya ofisi mtandao ni kukwamisha juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jitihada zake la kuletea taifa hili maendeleo ya haraka katika kuimarisha matumizi ya TEHAMA. Baadhi ya taasisi kuto kuzingatia hadhi na mazingira ya ofisi za kutunzia kumbukumbu na nyaraka. Wakati tunapambana na kuzuia janga la uvujishaji siri za serikali, kuna baadhi ya mazingira ya ofisi yanahamasisha uvujishaji wa siri za serikali. Kutokana na mazingira kuwa finyu na uwepo wa simu za kisasa kuwa na uwezo mkubwa wa kupiga picha, adui anaweza kuona nyaraka zinazochakatwa akiwa mbali na akatumia fursa hiyo kuhujumu taifa. Kutokuwa na idara inayojitegemea ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka kwa taasisi za umma, kuendelea kuwa chini ya idara ya rasilimali watu na utawala, hali inayopelekea udidimizaji wa kada kwa kutoipa vipaumbele na mahitaji yetu ya msingi. Mkaguzi wa hesabu na matumizi ya fedha za serikali CAG kuto kufanya ukaguzi kuhusiana na usimamizi wa kumbukumbu na nyaraka katika ofisi zao. Pia kuto kulipa uzito eneo la utunzaji wa kumbukumbu kama nyenzo muhimu na kimkakati katika kuwezesha na kurahisisha zoezi la ukaguzi wa hesabu za serikali. Ufinyu wa vifaa vya TEHAMA vya kisasa ili kuwezesha matumizi sahihi ya serikali mtandao pamoja na uchakavu wa miundombinu ya TEHAMA katika ofisi za umma. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kukuomba uweze kutoa kauli ya serikali juu ya taasisi ambazo bado hazijaingia katika matumizi ya ofisi mtandao, yani e-office. Kwani matumizi ya ofisi mtandao sio jambo la hiari tena, bali ni hitaji la msingi katika karne hii ya 21 ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa mpango wa taifa kwa mwaka 2050. Vile vile serikali itoe maelekezo ya kuboresha hadhi, mazingira na vifaa ama vitendea kazi vya ofisi ya kumbukumbu. Hii itasaidia kuleta motisha kwa wataalamu wa menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka kwa kufanya kazi katika mazingira na vitendea kazi wezeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TRAMPA tunaiomba serikali kuendelea kupitia na kufanya tathmini ya uanzishaji wa idara ya menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka kwa taasisi za umma. Aidha, utolewe mwongozo maalum wa uanzishaji wa idara hiyo kwa taasisi, wakala na mamlaka za serikali zinazojiendesha ili kuweza kuendana na kasi ya maendeleo ya kuboresha utendaji kazi katika taasisi zetu, kwani wasomi wameshakuwa wengi, wanaweza kusimamia idara hizo na kuleta ufanisi na tija kwa taasisi katika eneo la utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kuwasilisha ombi hili kwa mara nyingine. Tunaomba Mwenge wa Uhuru upite na kukagua miundombinu ya vyumba vya masjara zenye hadhi. Hii itasaidia kuleta hamasa ya maboresho ya vyumba vya miundombinu ya utunzaji wa kumbukumbu, na zile taasisi ambazo zitaonekana zina masjala mbovu zipewe hati chafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalo ombi maalum ili kuepukana na changamoto ya mkaguzi wa hesabu kuto kuweka kipaumbele katika kufanya ukaguzi kuhusiana na utunzaji na matumizi ya kumbukumbu kama nyenzo muhimu katika utekelezaji wa mipango ya serikali. Wanatrampa tunaomba Wanatrampa, inapoundwa timu ya wakaguzi, basi miongoni mwao awepo mtaalamu wa kada hii ili kuhakikisha ukaguzi kuhusiana na usimamizi wa kumbukumbu na nyaraka katika ofisi za umma unakuwa wenye weledi na tija.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia kasi ya maendeleo ya teknolojia na mahitaji ya kidunia, Tanzania haiwezi kufanikisha dira ya maendeleo ya 2050 pasipo kuweka nguvu katika matumizi ya ofisi mtandao. Vile vile dira hii haiwezi kufikiwa bila kushirikisha wananchi katika mchakato wa kidemokrasia, hata wa kushiriki uchaguzi mkuu kwa wingi, kwa amani na kwa utulivu. Hivyo basi, naomba kutumia nafasi hii kuwahimiza wanataaluma wote waliopo hapa na wanaotusikiliza kwa njia ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, kuwaomba wajitokeze kwa wingi kupiga kura ili kuipatia serikali iliyopo madarakani mwanya wa kuendelea kutekeleza mpango wa taifa wa maendeleo ulioanzishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hayo yote, napenda kukutaarifu kuwa TRAMPA tuko katika hatua za awali za ujenzi wa kituo chetu cha maarifa, na leo hii tunakuomba tutuzindulie kampeni yetu maalum ya kuchangia ujenzi wa kituo hicho. Ikikupendeza, TRAMPA tunakuomba uwe sehemu ya kutuchangia na kutusaidia ujenzi wa kituo hicho. Lakini pia kwa kutambua umuhimu kwa maendeleo ya taifa, tunatumia fursa hii pia kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kwamba ametupatia kiwanja, kutuunga mkono katika ujenzi wa kituo hiki. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana TRAMPA tumefurahi sana kuwa na wewe leo hii na tunakuahidi kuendelea kuchapa kazi kama kauli mbiu isemavyo, kazi na iendelee. Mungu akujalie neema na fanaka katika majukumu yako uliyokuwa nayo. Tunaomba tufikishie salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba tunampenda sana. Sisi watunza kumbukumbu tunaahidi hatutatoa siri za serikali, hatutavujisha siri za serikali, tutakilinda kiapo chetu kwa wivu mkubwa na kuwa wazalendo kwa maendeleo ya taifa letu. Naomba kuhitimisha kwa kauli mbiu hii: tumia ofisi mtandao kwa maendeleo endelevu, shiriki uchaguzi mkuu kwa ustawi wa taifa. Hivyo basi, tuitumie teknolojia kwa maendeleo, tuitumie kura kuleta viongozi bora. Kwa heshima na taadhima, ninaomba kuwasilisha.
Mmesikia eh? Eh? Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kusikiliza risala ya wanatrampa, sasa kwa heshima naomba ridhaa yako tupate mapumziko mafupi, ukiacha wenyeji ambao ni kanda maalum ya Dar es Salaam, wengine wote ni wageni wamekuja mjini hapa, na pembeni ya mkutano huu wamekuja outing. Na outing ina mambo mawili tu. Burudani na shopping. Kwa hiyo kama umeridhia tupate burudani kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma, ili hata ndugu zangu waliotoka Ruangwa na Ndagala kule na Mahema, Shimbila A, nao wenyewe waburudike. Kwaya ya Chuo cha Utumishi wa Umma, na baadaye tutafuatiwa na kwaya ya mahakama. Karibuni.
Tunaringana Simkoko, tunaringana Swalihu,
Chama chetu cha TRAMPA,
tunalingana Kigahe, tunalingana Mbilinyi.
popote tunapokwenda, serikali ya awamu ya sita iko na sisi.
Tuna viongozi imara, waadilifu, waaminifu, wenye wivu na chama chetu, walioimarisha sana utunzaji kumbukumbu wa nyaraka katika taasisi zetu. Hey. Tunalingana TRAMPA,
Chama chetu cha TRAMPA,
popote popote.
popote tunapokwenda, serikali ya awamu ya sita iko na sisi. Tunaringa nacho sana chama chetu cha TRAMPA, popote tunapokwenda, serikali ya awamu ya sita iko Na sisi.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa, nawe waziri wetu Simbachawene, twashukuru kusimamia kwa uthabiti TRAMPA isonge mbele.
Imeungwa mkono na viongozi wa serikali, akiwemo mama yetu, Rais wetu Dr.
Chama hiki na viongozi tunawaona
Samia. Anayo mapenzi mema hata tunapomuita yeye huja.
ya kweli,
Na leo tushuhudia
tumeshuhudia Waziri Mkuu
anawapenda TRAMPA.
utunzaji kumbukumbu ulio sahihi sana, yawe ndio malipo yetu kwa viongozi na nchi yetu. Tunaringa ye, tunaringa na chama chetu
Tunaringa nacho sana chama chetu cha TRAMPA,
popote tupitapo.
popote tunapokwenda, serikali ya awamu ya sita iko na sisi.
Tunasema
Tunaringa nacho sana
tunaringa, tunaringa
chama chetu cha TRAMPA, popote tunapokwenda,
popote, hatuko peke yetu
serikali ya awamu ya sita iko na sisi.
na sisi.
Makofi mengi kwao vijana kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma. Naomba kiongozi tafadhali, kiongozi wa kikundi. Wakati huo naomba sasa mahakama ya kwaya ya mahakama tafadhali tujiandae. Tunawashukuru sana vijana kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, licha ya majukumu yao ya kitaaluma, watumishi hawa kutoka Mahakama ya Tanzania wanavyo vipaji vingine vya uimbaji, na leo kwa madoido na manjonjo makubwa wanakuja kuonyesha mbele ya mkutano wa 13 umahiri wao katika sanaa ya uimbaji.
Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania bara na visiwani, kazi inaendelea. Historia chama hiki 2013 chama hiki kilizaliwa, 2014 chama hiki kilisajiliwa.
Chama hiki kinasimamiwa na ofisi ya Rais.
Menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, mlezi wa chama hiki ni Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Malengo makuu ya chama cha TRAMPA
Ni kuwaunganisha wanataaluma wa fani.
ya menejimenti ya utunzaji taarifa, kumbukumbu na nyaraka Tanzania bara na visiwani. Lengo lingine kujadili, kuendeleza na kuboresha mifumo ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Lengo lingine ni kuratibu mafunzo, semina na warsha za kitaaluma ili kuwajengea uwezo wa kiutendaji.
Hayo ni malengo machache tu.
Sasa sikiliza mafanikio ya chama hiki TRAMPA. Imefanikiwa kuwa na sauti moja kitaaluma katika kutatua changamoto kitaaluma. Mafanikio mengine ni kuondoa kigezo cha ajira ya certificate na kufungua ajira za diploma na kuongeza idadi ya wanachama kutoka 149 mpaka wanachama 8,000.
Mafanikio mengine ni kutanua wigo kitaaluma kwa taasisi zote za umma na waajiri, kuungwa mkono na viongozi wote wa serikali, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wote, kutengewa bajeti za mafunzo na mikutano, hali ambayo haikuwepo kabla. Kuwa chama bora kitaaluma na mafunzo nchini Tanzania. Matumizi ya ofisi mtandao ni chachu ya kufikia malengo makuu ya dira ya taifa, maendeleo ya 2025 2050.
Mgeni rasmi, Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa, tunakushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi leo hii.
Yeah. Mtendaji mkuu wa serikali. Kushukuru sana.
Aha, tumefurahi. Salamu za pekee mpelekee rais wetu Dr. Samia, kwamba chama cha watunza kumbukumbu tunamshukuru yeye na serikali yake.
Tunawapenda.
Kazi iendelee, kazi iendelee na mama, mama, mama wa taifa, mama Dr. Samia, mama.
Hapa lazima tumpongeze
Mwenyekiti Devota Mrope, mwenyekiti umefanya kazi nzuri, wote tumeona, kuunganisha kada hii ya watunza kumbukumbu.
Katibu Kelvin Simkoko,
Umeratibu vizuri kada ya watunza kumbukumbu.
makamu
mwenyekiti wa mwaka Andrew Ngomale, Remi Atanas, mtunza fedha TRAMPA.
Kazi yako nzuri. Mtunza fedha mwaminifu.
kipekee, pokeeni maua yenu ndugu wajumbe. Wajumbe mko wapi? Pokeeni maua yenu, tunawapenda, kazi yenu nzuri.
Matumizi ya ofisi mtandao ni chachu ya kufikia malengo makuu ya dira ya taifa, maendeleo ya 2025 2050. Matumizi ya ofisi mtandao ni chachu ya kufikia malengo makuu ya dira ya taifa, maendeleo ya 2025 2050. Matumizi ya ofisi mtandao ni chachu ya kufikia malengo makuu ya dira ya taifa, maendeleo ya 2025 2050.
Makofi mengi sana. Kwaya ya Mahakama ya Tanzania.
Hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Kikubwa zaidi hapa yanazungumzwa yalo mengi, hasa kuhusu masuala mazima ya uhifadhi wa kumbukumbu pamoja na nyaraka. Pamoja na mambo mengine, upo umuhimu mkubwa sana wa uhifadhi wa kumbukumbu pamoja na nyaraka, ikiwa tunafahamu kwamba bila kuwa na kumbukumbu sahihi taifa lingepoteza historia yake na haki zingeweza kutoweka na uwajibikaji ungedhoofika. Lakini kupitia TRAMPA hapa tunavyozungumza, taaluma hii imeshikamana na imepiga hatua na sasa imejikita kwenye nyakati mpya hasa za kidijitali. Tumesikia hapa hata katika maelezo ambayo yalikuwa yakitolewa. Tuendelee kusikiliza maelezo kutoka kwa MC.
Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano, Mapinduzi, Mapinduzi, Mapinduzi. Hapo sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Management, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ndugu yangu Dr. Simbachawene, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Mwenyekiti wa TRAMPA, itifaki yote ambayo ameitambua mwenyekiti wa TRAMPA na mimi naitambua hiyo, Mheshimiwa, kwa kunusuru wakati. Mheshimiwa, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nimetumwa kutoa salamu maalum. Kwanza kwa Mheshimiwa, kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuwatakia heri na mafanikio makubwa wana TRAMPA wote waliohudhuria mkutano huu. Yuko pamoja na nyinyi na anakutakieni kila heri, na inshallah Mungu asema mfanikiwe katika maazimio yenu yote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikutano kama hii inakusanya pamoja wananchi kutoka sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TRAMPA wamekuwa moja katika taasisi ambayo inaimarisha muungano wetu. Kila wanapofanya mikutano yao, basi sehemu ya pili ya muungano wanaikumbuka. Nampongeza sana mwenyekiti na timu yake yote kwa kukumbuka na kufanya hilo jambo muhimu sana katika kuimarisha muungano wetu. Lazima tuwe tunakutana, tunakaa pamoja, tunabadilishana mawazo na fikra ili kujenga umoja wetu uweze kudumu milele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipo hapa kutoa salamu maalum kutoka Serikali ya Zanzibar. Niwapongeze sana wana TRAMPA wote. Watunza kumbukumbu hawa wanafanya kazi nzuri sana. Wanatunza siri nyingi sana zote za ofisi zetu. Na niwapongeze hatua ambayo imefika sasa hivi TRAMPA ya kujenga jengo jipya la kisasa. Na napenda ni kuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tuko pamoja nao na tutashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha azma hiyo. Lakini katika hilo tumetakiwa taasisi zetu mbalimbali tuwe na ofisi nzuri za utunzaji wa kumbukumbu. Katika hilo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tayari imejenga jengo la kisasa kabisa la karibu ghorofa 5 na linaendelea kurekebishwa vizuri ili likidhi mahitaji ya sasa hivi ya karne ya 21. Jengo jipya kabisa, na tunatarajia Mheshimiwa Dr. Hussein atakulifungwa si muda mrefu kutanzika sasa hivi. Lakini pia Serikali ya Zanzibar sasa hivi inajenga majengo mapya ya serikali katika mji mpya kule Zanzibar. Na moja katika agizo hilo ni kuhakikisha kwamba tunaweka maeneo au ofisi nzuri za watunza kumbukumbu, waondokane kwenye kukaa kwenye vichochoro ambao havina huduma yote, kiza, hakuna AC wala kitu chochote. Sasa hivi watafanya kazi katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sikuwa na mingi sana kwa sababu waziri mwenzangu kaja na hotuba ya kurasa kama 20 nadhani ataiwasilisha hapa, na sitaki kuchukua hotuba yake. Mimi nilikuwa nitoe salamu tu, hizo zitoshe, na ngoja wakati wa kuchangia na mimi nitachangia kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kukukaribisha. Karibu.